بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. الثالث، katika mbinu ya tatu ya komunisti kuusimika ukomunisti wao katika ulimwengu, alqadau ala rasi lmali, kuvunjilia mbali jambo la kuweko na mtaji, yani kwamba kuna watu wana kipato cha kuanzisha biashara au kuendeleza maisha kinyume na wengine. Na mukhatitu thalith katika mukhatatati lazima liqiyami almujtamai shuyui, kwa ajili ya kusimamisha jamii ya kikomunisti, huwa alqadau ala rasi lmali, ni kumaliza mtaji, rasu lmali, kuondoshwa, بدعوى أن رأس المال يشكل العمود الرئيسي للظالم الواقع على رأس الطبقة الكادحة، ومدai ya kwamba kuwepo na mitaji au uwezo kipato kuna tengeza utegemezi wa moja kwa moja kwa lidhulmi alwaqi, kuifanya ile dhulma iliyopo, yani kuwa kuna utegemezi kwa dhulma iliyopo ala rasi tabakati alqadiha, kwa lile tabaka ambalo ni baya ambalo liko juu, tabaka la watu wenye kipato. Ama namna ya hii dhulma, watu wa Karl Marx au Markisiyuna wao wanaitakidi kwamba kima kwa kila kitu huwa alamalu linsani alladhi badhala fihi, kima ya kila kitu ni ile jitihada, tendo la mwanadamu aliotoa jitihada ndani yake. Wa idha lam yakun hunaka istighlal, na itakapokuwa hakuna tija iliyopatikana au faida iliyopatikana au uzalishaji uliopatikana katika ile mali ambayo mtu kaitoa ili mwingine aifanyie kazi, hakupatikana faida, anasema wajaba an ya'khudha al-amilu thamarata al-amali kullah, inawajibika yule aliyefanya kazi, yule mwajiriwa achukue thamar, matunda ya kazi yote. Illa anna sahiba ra'si al-mal yastaghillu idtirar al-amil fala yu'tihi min qimati amalihi, isipokuwa kwamba yule mtu mwenye mali, yule mwenye kipato analazimika atalazimika kwa yule mfanyakazi wake asimpe kitu chochote katika kima ya amali yake, illa juz'an yasiran qad la yafi bikifayati, isipokuwa sehemu ndogo ambayo haitoshelezi, haiwezi kutosheleza kwa mahitaji yake. Wala yaqumu bihajatihi ad-daruriyya min al-qut, wala haiwezi kutosheleza haja yake lazima katika chakula. Kisha ya'khudhu sahibu ra'si al-mali ziyadat li nafsi, yule ambaye mwenye mali alompa yule afanye biashara ikafeli au haikuleta tija, anachukua ziada ya mali katika nafsi yake na anaitumia katika kueneza utajiri wake, kadhalika kuzidisha katika namna gani ya kuwadhulumu watu na kuingia katika wizi wa haki za yule ambaye aliyefanya kazi hiyo. Na hii ziada baina ya rasi almali alasli wa qimatu lintaj, baina ule mtaji ambaye alitoa mtaji na kiwango cha kule kuzalisha, yusammiha Karl Marx alqimatu alfadila. Karl Marx alikuwa anaita hii alqimatu alfadila, na hii qimatu alfadila qad dhahaba aktharuha ila sahib ras almal. Wanasema kwa kuwa huyu, mfano mtu anampa pesa milioni 10, mtu anatoa jitihada kubwa, alafu ma biashara ikifeli, yule bwana anachukua milioni 10 yake, anaweza akampa milioni 1 au milioni 2. Kwa hiyo anasema hii yote imeenda kwa yule mwenye mali. Wakad kana min haqqi al-amil an yastawli ala hadhihi al-qima al-fadila, na ilikuwa katika haki ya huyu aliyefanya kazi akisimamia hichi kiwango kilichozidi, kila chote achukue yeye. Kwa mfano alitoa milioni 10 ikapatikana milioni 20, kwa hiyo milioni 10 yote achukue huyu aliyefanya ile kazi. Haya ndio maneno ya Karl Marx, liannaha fi alwaqi inda Marx qimatu amalihi wa thamaratu kaddihi, kwa sababu hiyo kiuhalisia wa Karl Marx ndiyo kiwango cha jitihada yake na ndiyo pato la ile juhudi yake alifanya. Kwa ajili hiyo Karl Marx anaona ni katika mambo ya lazima juu ya alqadau ala rasi almal, yani kutokuwepo jambo la mtu kutoa mtaji wake au kipato au mtaji, hata tatahatama salasil wal aghlal allati yakulu biha arrasmaliyun alummal walkadihina. Anasema pasiwepo habari ya huyu kutoa mtaji, huyu akafanya kazi.
Ili kuvunjike ile minyororo na pingu ambazo wanawafunga wale wakapitalisti wafanyakazi na wale ambao wenye kufanya juhudi kubwa. Wala budda an yasriya ala aljamii ba'da dhalika qanunun qati', na wala hakuna budi kupita baada ya hapo kanuni ya mkato kwa watu wote. Ipi? Inna likulli hasbi hajati wa likulli hasbin taqati, kwamba kila mmoja atapata mali kwa mujibu wa haja yake na kila mmoja kwa mujibu wa uwezo wake na nguvu yake. Kwa maana hiyo sasa iwe dola ndio ambayo inachukua dhamana kwa kila raia kumpa anayoyahitaji katika maisha yake, min mat'amin wa malbasin wa maskan, apewe chakula, mavazi na sehemu ya kukaa, na pia ibebe katika mtazamo wake an yabdula lidawlati ma yutiquhu min al'amal, alazimishwe huyu mtu atoe kwa ajili ya hii dola kile anachokiweza katika kazi na bidii, kile ambacho anachokiweza katika kazi na majukumu. Kwa hiyo Karl Marx anapinga jambo la watu kumiliki mali alafu ikawa wanawapa watu wengine wanafaidika nao. Anataka mali zote zimilikiwe katika dola. Na haya madai ya Karl Marx na Marxisiyun anna ras al-mali yushakilu al-umud al-faqri ar-ra'is للظلم الواقع على رأس الطبقة القادحة هي دعوة فاسدة. Na madai haya ya watu wa Karl Marx kwamba mtu akiwa na mtaji kunapelekea mahitajio ya ufakiri, yani maegemeo ya mahitajio ya kuwepo dhulma, yani ni jambo ambalo linapelekea bado watu kubaki katika dhulma kwa kutegemea ile mitaji ambayo hiyo inawafanya hili tabaka la chini kutumika. Haya ni madai ya batil, bal rasu almal kad yakunu sababan fi kathiri min alahyan fi muddi yad almusaid walaun litabaqati alqadiha wa taysiri asbab almaish laha. Anasema bali huenda ikawa ile mitaji muda mwingine ndio sababu fi kathiri min alahyan, katika nyakati nyingi ikawa ndio sababu ya kuwasaidia watu na kuwapa msaada wale ambao wapo katika tabaka la chini na kuendesha sababu za maisha yao. Na hii ndiyo fikra ambayo yenye salama juu ya jambo hili. Hiyo ni nukta ya mwanzo. Lakini nukta ya pili kwamba madai haya si ya kweli, kudai kwamba qima kulli shay'in huwa al-amalu al-insani alladhi badala fihi, qima cha kila kitu ni ile juhudi na kazi ya mwanadamu aliyoifanya. أن العدالة تقتضي أن يحصل العامل على جميع القيمة الفاضلة هي دعوة منافية للعدل والإنصاف. Na yale madai ya kwamba uadilifu na hukumu, kila mfanyakazi apate kiwango chote kilichozidi juu ya ule mtaji katika ile capital ya mwanzo, ni madai ambayo yanapingana uadilifu. Kadhalika lima fiha min al-ilghat al-adawati wal-alat allati badalaha sahib ra's al-mal. Huyu mfanyakazi anakuja kufanya kazi hapa, lakini kuna instrument ambazo amenunua huyu mwenye mtaji, amenunua vitu ambavyo vimemwepesishia mfanyakazi kuifanya kazi hii katika hali ya uzuri. Pengine ana mlango anaulipia, pengine ana sehemu amekodi, na kuna vitu mbalimbali kama kampuni analipa na mfano hayo. Kwa hiyo sio jambo katika wepesi huo uliochukua. Kadhalika sil'atu alwahida kad yasna'uha 'amilun fi yawm yasna'uha 'amilun akhar fi yawmayn, bidhaa moja huenda mfanyakazi akaitengeza katika siku moja na mwingine akatengeza bidhaa mbili katika siku moja. Wakad yuba'u kitabu fi sanatin ma bidinarin wahidin la yusawi fi sanatin ukhra akthar min rub'i dinar, huenda leo kitabu kimoja kikauzwa kwa dinari moja tu mwaka mmoja, lakini mwaka unaokuja ikawa hailingani hata kwa rubu dinar. Kwa hiyo yani kuchukulia kwa ujumla jambo hili na kwamba watu wote wenye mali itakikana mali hizo wazitaifishe na ziwe mali za daula. Na hapa Shekhe ameyataja baadhi ya aujuhi ya kuonyesha kwamba huu ni mtazamo feki usiokuwa sawa ambao wameubeba watu wa Karl Marx. Kadhalika na jambo la nne ambalo ni la kumalizia katika nukta hii kabla ya kuingia nukta ya mwisho ya kitabu hichi, alqada'u ala tabaqati, ni kuvunjilia mbali na kuua hizi tabaka classes, kwamba kuna watu wa juu, kuna watu wa chini, kuna watu wa kadha. Tumetaja katika bahthi tamimi wasail al-intaj wa masadir ath-tharwa anna al-marxiyyin Yarawna anna sababa ar-ra'is litakwini tabaqat wujud wasail al-intaj wa masadir tharwa. Watu wa Karl Marx wanaitakidi ya kwamba sababu pekee inofanya kuwepo tabaka hizi ni kuwepo na vyombo vya uzalishaji na vya kupata utajiri, na wao qararu annahu la budda lilqada'i ala nidhami tabaqat, lazima zivunjuliwe mbali huu utaratibu wa kuweko na klasi hizi tabaka, min alqiyam bitamimi wasail alintaj wa masadiri tharwa, kwa kule kuzifanya ni za umma zile sehemu za kuzalisha na kupatikana mapato, kwa maana vyanzo vile vya mapato viwe ni vya umma, na kwamba wao wakalikariri hili kwa kuondosha tabaka zenye kulazimiana na jambo hili. Kwa hiyo mtazamo wao watu wa Karl Marx ni kuvunja tabaka kwa kule kuondosha nini vyanzo vya uchumi kuwepo katika mikono ya watu na vyote viwe katika dola. Na pia wakaja na fikra ya alqadau ala alhukuma, kuondosha dola, kusiweko na serikali yoyote. Na hii ni itikadi mbovu isiyokuwa ya sawa, na kuna maelezo ambayo ameyataja shekhe katika hili, na katika maudhui itayokuja itakuwa ni sehemu ya mwisho kumalizia katika kitabu hichi. Nasalullah salamata wal afia.